Huko nchini Tanzania kuna msemo unaosema jela geto la masela, na msemo huu umekuwa ukiwafanya baadhi ya watu kuamini kuwa wanaweza kuhimili maisha ya jela kama wawezavyo katika mageto yao uraiani. Kwa wengine imewezekana, lakini si kila jela ni geto la masela. Kuna jela ambalo ni geto la magaidi, yani GWANTANAMO Bay. Nadhani umewahi kuisikia hii jela. Katika historia ya jela zilizowahi kutokea duniani, Guantanamo imejizolea umaarufu mkubwa sana. Jela hii limedaiwa kuwa moja ya maeneo ya kutisha zaidi ambayo binadamu anaweza tunzwa. Usiogope, huwezi kwenda Guantanamo kwa kuiba kuku au kufanya kosa fulani mtaani. Guantanamo limetengenezwa maalum kwa ajili ya wahalifu wanaohusishwa na masuala ya ugaidi duniani. Kuna mengi sana unahitaji kuyajua kuhusu jela hili ambalo linadaiwa kutokuwa na haki za binadamu kabisa. Lakini ukweli usiopingika, unapokuwa hapa katika chaneli hii ambayo unaipenda, ni haki yako ya kibinadamu kusubscribe, yani kupitia hapa, ili uweze kutazama video kibao kemkem na burudani nyingi ambazo tunaziweka kupitia hapa. Vivyo hivyo, kabla ya kuendelea kutazama video hii, tafadhali naomba bonyeza neno subscribe kama ni mgeni hapo chini, kisha alama ya kengele ili kutumia haki zako vizuri, yani ili uwe mwanachama kupitia AL Info. Mimi ni Amani, imeandaliwa na Justin Shedi. Namba 1. GWANTANAMO Bay haipo Marekani. Wengi wetu tunafahamu kuwa gereza hili linamilikiwa na Marekani, hivyo moja kwa moja tunahisi kuwa gereza hili lipo nchini Marekani, jambo ambalo si kweli kabisa, kwani jela hili la GWANTANAMO Bay liko katika moja ya kambi za jeshi la Marekani lililopo nchini Cuba katika eneo linaloitwa GWANTANAMO Bay. Hivyo usije ukafika nchini Marekani ukataka kuonyesha GWANTANAMO Bay, hutoipata kabisa, kwani ipo nchini Cuba. Namba 2. Kuanzishwa kwa Guantanamo. Kutokana na habari mbalimbali za kutisha, unaweza kujiuliza ilikuwaje mpaka jela hili likaanzishwa na lilianzishwa na nani? Usijari, Amani nimekuandalia yote hapa. Historia ya kuanzishwa kwa gereza la Guantanamo haiwezi kuanza baada ya eneo hilo kutumika kama gereza. Lazima turudi mwaka 1898 ambapo kulikuwa na vita kati ya Spain na Marekani iliyoitwa Spanish American War iliyopigwa huko Cuba. Vita hii ilisababishwa na sababu nyingi sana, lakini mbili kubwa ni kutokana na harakati za Marekani kutaka kuondoa utawala wa Spain katika mataifa ya Cuba na Ufilipino, yaani Filipino. Hivyo kutokana na chokochoko za Marekani, inawezekana Mspain akakasirika na kuamua kulipua meli ya kivita ya Marekani iliyofahamika kama USS Manship huko Havana, Cuba. Marekani ni mchungu sana kwenye vitu vyake, hakuweza kuvumilia na mara moja vita ikaanza. Baada ya kushinda vita, Marekani akaingia makubaliano na Cuba, ndipo akaweka kambi ya kijeshi, yaani kambi ya jeshi Guantanamo nchini hapo, na kwa miaka mingi GWANTANAMO Bay ilikuwa ni kambi ya jeshi la Marekani na si vinginevyo. Tukirudi katika upande wa GWANTANAMO Bay kuwa gereza, eneo hili liliboreshwa kuwa kama gereza mwaka 2002 katika utawala wa Rais George Bush. Katika harakati zao za kupambana na ugaidi, kama utakuwa una kumbukumbu vizuri, utagundua kuwa magaidi walichezea sharubu za simba Marekani kupitia shambulio la Septemba 11 pale New York. Baada ya hapo Marekani wakaanza kuchukua kila hatua za kuwakomesha magaidi. Sekretari wa masuala ya ulinzi wakati huo, Bwana Donald Rumsfeld, alidai kuwa gereza hilo lilianzishwa kwa ajili ya kuwatunza watu hatari kupindukia, yaani hatari kupindukia duniani, kuwahoji na kuwachukulia hatua. Lakini kwa miaka mingi gereza hilo limekuwa likisifika kwa kutesa watu, jambo ambalo serikali ya Marekani imekuwa ikikataa kwa nguvu zote na kukiri kuwa madai hayo ni uzushi. Namba 3. Majina kibao. Guantanamo, kama ilivyo maeneo mengi yanayoshikiliwa na majeshi, limekuwa na majina mengine zaidi ya GWANTANAMO BAY. Inawezekana ukaja kusikia kwenye maelezo mbalimbali likiitwa neno G Bay. Basi ujue hapa kinachozungumziwa ni Guantanamo. Majina mengine ni kama GTMO na GITMO. Yote haya yamekuwa yakitumika kulitambulisha gereza la Guantanamo. Namba 4. Wafungwa. Ukiandika neno GWANTANAMO BAY katika mtandao wa Google na ukaenda katika sehemu ya picha, cha kwanza utakachokiona ni wanaume walio katika nguo zao za orange huku wakiwa wameshikiliwa na wanajeshi wenye sare za majeshi ya Kimarekani. Ukiwazoom vizuri wanaume hao wenye nguo za orange, basi utagundua kuwa asilimia kubwa wana asili ya Kiarabu. Kama nilivyokuelezea hapo awali, kwa gereza hili lilianzishwa maalum kwa ajili ya kuwashikilia watu wanaohusika na vitendo vya kigaidi na vita mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kigaidi. Na wafungwa wengi walioweza kufikishwa Guantanamo ni wale wenye asili ya nchi za Kiarabu. Kupitia takwimu zilizowekwa na mtandao wa Wikipedia, inadaiwa kuwa toka mwaka 2002, ikiwa ndio mwanzo kabisa wa Guantanamo kufanya kazi, wafungwa 779 walifikishwa katika gereza hilo, huku kati yao asilimia 29 wakiwa ni watu toka Afghanistan, asilimia 17 kutoka Saudi Arabia, asilimia 15 kutoka Yemen na asilimia 9 kutoka Algeria. Kwa haraka haraka tu unaweza kuona kuwa watu hao wanaongoza kwa idadi ni watu toka mataifa ya Kiarabu. Kwa mujibu wa taasisi ya ulinzi wa Marekani, walidai kuwa wafungwa hao ni watu hatari sana, lakini kwa research iliyofanyika na taasisi ya tafiti mbalimbali za sera za mataifa mbalimbali iliyopo katika chuo cha Seton Hall, walidai kuwa wafungwa wengi walioko Guantanamo ni wale waliouzwa na madalali na wanunuzi wakiwa ni jeshi la Marekani ambalo hununua mtu mmoja mmoja kwa dola za Kimarekani 5,000 ambao ni sawa na milioni 11 kwa fedha za Kitanzania. Inadaiwa pia wafungwa wengi waliowahi kushikiliwa Guantanamo hawakuwa wamepitia mahakamani wala katika chombo chochote cha kisheria. Kwa maana hiyo, baada ya kukamatwa tu moja kwa moja walipelekwa gerezani Guantanamo. Kuna madai kuwa ndani ya Guantanamo kuna wafungwa kati ya 17 mpaka 22 ambao wana umri chini ya miaka 18, ambao kutokana na sheria za kimataifa ni kinyume cha sheria kwa wafungwa hao kushikiliwa GWANTANAMO BAY pamoja na watu wazima, licha ya yote watoto hao kushikiliwa kwenye gereza ambalo lina mateso makali na unyanyasaji wa haki za binadamu. Mpaka mwaka 2018 mwezi Mei, gereza la Guantanamo lilibakiwa na wafungwa 40 tu ambao majina yao hayajaweza kuwekwa hadharani wala sura zao wala makosa yao. Wafungwa wengine waliweza kuachiwa huru baada ya kukutwa hawana kosa lolote, huku wengine wakipelekwa kwenye magereza mengine ya nchi mbalimbali au ya Marekani. Namba 5, mateso. Huwezi ukaizungumzia Guantanamo bila ya kutaja neno mateso kwa wafungwa. Gereza hili limekuwa likisifika kwa uwepo wa mateso makali sana kwa wafungwa wanaofikishwa hapo. Inadaiwa kuwa gereza hili halitii wala kufuata haki yoyote ya kibinadamu. Hivyo wafungwa wamekuwa wakitendewa mambo ya kutisha sana kiasi cha kufanya mashirika mbalimbali ya haki za binadamu na sheria za kimataifa kupiga kelele bila mafanikio. Tuhuma za wafungwa kupewa mateso kinyume cha haki za binadamu hazikuanzishwa na watu walio nje. Ushahidi mkubwa ulitolewa na watu ambao waliwahi kuwa wafungwa wa gereza hilo na wakabahatika kutoka baada ya kutokuwa na kosa lolote. Mmoja wa wafungwa waliotoa watu machozi ni wanaume watatu ambao ni Waislamu wa Uingereza waliokuwa wakifahamika kama The Tipton Three, ambao baada ya kukaa Guantanamo kwa miaka miwili waliachiwa na kurudi nchini kwao Uingereza, ambao waliachiwa bila kupewa mashtaka yoyote. Wanaume hawa walidai kuwa walikuwa wakipulizwa spray ya pilipili machoni, wakinyimwa kulala, wakibamizwa vichwa ukutani. Mwingine alidai kuingizwa vitu sehemu ya nyuma na wakadai kulazimishwa kula kupitia mipira ambayo ilikuwa inaingizwa puani.
moja kwa moja mpaka tumboni, na mipira hiyo ilikuwa ikitumika kwa zaidi ya wafungwa mmoja, jambo lililokuwa hatari kwa afya zao. Wafungwa wengi walidai kudhalilishwa kijinsia, huku maofisa hao wakijaribu kuwaudhi kwa kigezo cha dini, hasa zaidi kuwaondolea usafi wa kuswali, kwani walikuwa wakihusisha majeshi wa kike kuwachezea wafungwa hao, huku ofisa huyo akijiwekea damu feki sehemu za siri, na anapofika kwa mfungwa anayefanyiwa mateso huingiza mkono wake na kutoa damu hizo feki, huku akimwaminisha mfungwa kuwa ilikuwa ni damu ya hedhi, kisha kumpaka usoni na mwilini. Kutokana na imani ya Kiislamu, swala hilo lilikuwa ni mateso makali sana kwa wafungwa, na walipofanyiwa hivyo walikatiwa maji katika seli zao ili kuacha na uchafu usiku mzima. Mateso aina ya waterboard pia yalidaiwa kutumika kila wakati, lakini licha ya yote hayo, serikali ya Marekani ilikana kufanya vitendo hivyo. Namba 6. Harakati za Obama. Wakati wa kipindi cha kampeni za urais mwaka 2008, Obama aliahidi kufunga gereza la Guantanamo kwa kigezo kuwa gereza hilo ni moja ya kurasa za huzuni katika historia ya Marekani. Lakini licha ya kupambana kwa hali na mali akiwa madarakani, kufungwa kwa gereza hilo kulikuwa ni jambo gumu kutokana na kuwa hakukuwa na ushahidi mwingi wa makaratasi kuhusu wafungwa wengi waliopo Guantanamo. Kwa maana nyingine, mambo mengi ya gereza hilo yalikuwa yakiendeshwa kijasusi, yaani hakukuwa hata kujazwa kwa taarifa muhimu. Mwaka 2018, Rais Donald Trump alisaini oda ya kutaka gereza hilo liendelee kuwa wazi na liendelee kufanya kazi. Mpaka hivi sasa kuna wafungwa takribani 40 wanaendelea kushikiliwa Guantanamo.